Karibu, leo nataka ujifunze kitu kinachoitwa tough love. Mapenzi magumu. Mapenzi huwa yanalainisha mioyo ya watu, yanaharibu akili za watu, lakini pia yanavunja malengo yako. Usipokuwa vizuri ukachukua mapenzi kama ndo kitu kikubwa kwenye maisha yako, hakuna chochote kile utakachokifanya hapa duniani. Utashangaa ni pesa ya biashara unampelekea kuhonga mwanamke, ni pesa ya biashara unampelekea kumhonga mwanaume, au ni pesa unapewa hapa kwa ajili ya matumizi yako binafsi, alafu yote unaihamishia unaipeleka upande wa pili. Sasa hiyo ni nini? Ni mchezo gani unaendelea hapa duniani? Ndio maana nataka utambue na uwe na ufahamu kwamba mapenzi yasikuendeshe. Kumbuka, kitu chochote kinachotawala hisia zako kinapelekea nguvu yako ya maamuzi ipungue kwa kiasi kikubwa sana ukiendeshwa na hisia. Ndio maana watu wanaoendeshwa na hisia, mfano wakiwa na hisia juu ya hasira, wao wanachukua maamuzi mabaya sana. Ana uwezo wa kumkata mtu panga, ana uwezo wa kumuua mtu, ana uwezo wa kufanya kitu chochote, au mwingine ajinyonge kwa sababu ametawaliwa na hisia za hasira. Sasa ndio maana kwenye maisha ogopa kitu kikubwa na namba moja ambacho kina base kwenye hisia. Hisia zinatawala akili yako, zinatawala moyo wako na zinabadilisha mfumo wa mwili wako kutaka kuchukua hatua fulani. Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba inapotokea hatua kwamba ukahisi unaanza kulewa mapenzi, unapofikia hatua kwamba umeanza kumlewa mtu, kumpenda kupitiliza, hiyo ni hatari, ni hatari ambayo itakuja gharimu maisha yako, kwa sababu itafikia hatua kwamba umeshachanganyikiwa kwa ajili ya huyo mtu, umeshalewa kwa ajili ya hicho kitu. Alafu sasa utafanyaje? Ina maana chochote atakachokuwa anakifanya utaona ndio sahihi. Akija akakuumiza tu kidogo, ndio unachukua maamuzi ambayo ni mabaya sana kwenye maisha yako. Ndio maana nataka balance upendo. Jipende kwanza wewe, jithamini, mpe nafasi, mheshimu, muone ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yako na yeye ana thamani, lakini wewe thamani yako ni kubwa sana. Nawapenda sana, najua leo mtabadili historia za maisha yenu, mtaanza kujipenda sana na mtaanza kuwajali na kuheshimu wapenzi wenu, ila sio kuwafanya wateke akili zenu, mioyo yenu na mawazo yenu. Moyo wako ni kwa ajili ya Mungu tu, sio mwanadamu. Asante sana.